Steve, hebu niambie ukweli, hivi kati ya mchekeshaji na dansa, nani anapitia wakati mgumu kujitambulisha ukweni?
Chekesha.
Ah, dansa.
Mchekeshaji unaonekana kama vile mwanae, yani kama unaenda kucheka cheka tu, yani
Dansa, hivi unajua bora mchekeshaji unajua hata kujitambulisha ni rahisi.
kazi yetu ya kujikaribisha.
Ila dansa, kwanza ukifika kwa mkwe, akili ya kwanza na kwa kichwani, yeye mkwe hataki mtoto wake akachezewe, sio? Anaelewa? Sasa wewe ni mchezaji, anakuwa kama anaenda kumchezea mtoto wake.
Ila
Kwa hiyo anayepitia wakati mgumu ni dansa, na bora mchekeshaji. Mchekeshaji kwa sababu gani? Mchekeshaji ukimwambia mimi nachekesha kwenye story anaweza kuamini, sababu akishasikia anajua huyo mchekeshaji. Ila dansa lazima uonyeshe kwamba mimi kazi yangu ni hii mkwe. Wewe unachapa umlando pale mbele ya
na ile yangu bana, mke unanyimwa.
ya kubana nini?
Wewe tumalizie wewe bana.
Hebu ambia watu kuhusu betting hapo.
Leo hadi kuhusu Lion Bet.
Yeah.
Wanafahamu bwana Lion Bet. Wanaitwa Simba la mikeka. Malizia.
Nachopenda mimi Lion Bet Simba la Mikeka ndo kampuni namba moja yenye odds kubwa kuliko kampuni yote hapa nchini Tanzania. Lakini cha pili, ndo kampuni pekee ambayo ukijisajili na ukaifollow, hata kama huna pesa ya kubetia, wanakupa kianzio cha shilingi 2,000 kwa ajili ya kuzalisha pesa yako zaidi na zaidi.
Mbili.
Kwa hiyo chagua Lion Bet kwa ajili ya vibunda vya kiulaini, si ndio?
Lion Bet.
Simba la Mikeka.
Mikeka.
Bora madam.
Umo tu unafika hivyo anasema, wewe mwanangu unaenda kumpa nini? Kumchezea. Sikupi mke wangu.
Wewe ndo meneja wa yule msanii?
Ya mimi ndo meneja yake.
Sasa msanii mwenyewe anavimba hivyo, kazi ataiweza kweli?
Amna bwana, yule si unajua mambo ya brandi, analinda brandi tu, ila kazi anaiweza vizuri sana. Hivi ninavyoongea na nyie, juzi tu tumetoka South Africa, yaani amefanya kazi vizuri sana. Hivi ninavyokuambia tuko on process.
Okay, anyway, kama tulivyoongea, sisi tunaitwa Umoja Property, tunahusika na uuzaji wa viwanja. Tumewaita hapa mje kutufanyia tangazo. Tumeelewana?
Sawa, basi mwite msanii wako tufanye kazi.
Okay, kabla tujaendelea, na nataka kujua kwanza, hivi mnampa bei gani tena?
Hela ile tulikubaliana, msanii wako tutampa milioni 2 na viwanja sio mipeko tu, na sehemu nyingine vipo. Kwa hiyo tukafanya tangazo hapa, tuwahi kwenye viwanja vingine.
Ya haraka haraka kabla muda hujaenda.
Basi limeisha, yaani msiwe na wasiwasi kabisa.
Yaani tukimaliza hapa tunaenda na kule tena.
Ah, okay sawa, acha niwatie.
Sawa.
Msanii, mshahara ni milioni 2. Kwa hiyo naomba uwe. Si unajua hali yetu ilivyo mbaya sasa hivi. Hali yetu sio nzuri hata kidogo. Sasa endelea kujivimbisha vimbisha hivyo hivyo, tuje tukose kazi.
Oh my God, I like it.
Usizingue sasa.
Wow.
Alban Salam Shi Salat, my name is Simba Kilaka. Steve Mweusi nani manager. Tufanye faster faster, nataka drink, sawa? Oh my God, I like. I say, uko wapi uwanjani kwa mipeko kwenye hichi kiwanja unaweza ukapata kwa bei ya shilingi iliyopangiliwa kabisa kiserikali, yani kimpangilio ambao
Nisikilize, hebu nisikilize. Unatakiwa useme hivi. Umoja Property tunahusika na nini uuzaji wa viwanja itupo mipeko na sehemu nyingine, umeelewa?
oh, asante ya kwa taarifa. Asante manager, usiangalie hivyo basi unanichanganya ndugu yangu. Yani tukae kwenye mkao wa kula, viwanja vinakuja venye bei tu ndogo.
Masengo, hebu mwelekeze, mwelekeze, mwelekeze.
Hebu sikiza msanii, sio unapayuka payuka tu. Viwanja vyetu sisi viko Mbagala Mipeko, sawa?
Ndugu yangu, mbona ongea hivyo na roho ya kukunja sana wewe.
Na viwanja vyetu vinaanzia 1,200,000. Ofisi zetu ziko Mbagala Mbande Magengeni, 1,200,000, na ofisi zetu ziko Mbande mwisho.
Viwanja vinaanzia shilingi ngapi? Umoja Property Mbagala Mibande Mapeko, Tunako kwa hebu njoo nikumbushe tena kidogo ka.
Nisikilize. Wewe meneja, naomba mchukue msanii wako huyu, hatuwezi kufanya naye biashara kwa sababu naona kabisa kwenye biashara hafai.
Unazingua. Kumbuka hata hatujala. Yaani mpaka sasa hivi hata cha mchana hatujala. Mbona nataka kuchezea kazi ndugu yangu tukachelewa.
Nafanyaje kazi? Sawa mwanangu, poa. Asi maisha fresh tu. Wewe umeshiba, mimi naenda kushinda njaa sawa. Asante sawa.
Nenda nyumbani mwanangu kale chakula.
Ah, na shilingi ngapi?
1000. Wewe nimekwambia nenda nyumbani uvue hizo uniform ule na chakula.
Huwa mko kila siku hapa eh?
Eh, tupo.
Basi. Allah. Allah. Allah.
Ulivyofanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah. Samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, bado ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Kwa hiyo ukakuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela hii sina hela, mtakuja baadaye.
Mwizi!
Mwizi! Kama una hela toa viatu.
Ah, dogo mbona mnanionea?
Shikamoo.
Marhaba.
Baba.
Nyie watoto hebu njoo. Vipi? Mnatoka shule au ndo mnaenda shule?
Tunatoka shule.
Wow. Mmependeza sana. Ah, hii mtakunywa juisi na pipi. Sawa.
Asante. Asante.
Haya. Pendeza.
Nyie mmefanya nini mpaka mmewapa hela?
Sisi tumepita pale tukamsalimia, akatuambia wasafi, akatuambia hii tukanunua juisi.
Salamu tu.
Ndio.
Mimi ndo nimetoka kuchukua watoto wasafi shule za saizi. Shikamoo.
Umepata shilingi ngapi?
Mnakenua. Allah. Allah. Ila maisha yako serious kabisa. Ndaro yetu ulikuwa mwalimu wa shule. Labda mwalimu wa kwaya.
Si bora mimi nilikuwa mwalimu kuliko wewe.
Mwalimu.
Bora mimi nilikuwa mwalimu kuliko wewe. Naona bahati umechangisha kimya kimya.
Yaani kuchangisha nini ndaro?
Changisha nini? Si wananchi umesahau.
Nda vitu vingine vitaki utani.